Hiki ni kipindi maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambacho hii leo Alhamisi ya Mei 17 mwaka 2018 amezindua kituo cha uwekezaji cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ kupitia Suma JKT. Kituo hiki cha uwekezaji cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania kipo katika kambi ya jeshi 831 KJ Mgulani jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuzindua kituo hicho, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiongozwa na Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo sambamba na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Martin Busungu, kwanza akatembelea kiwanda cha kushona sare za vyombo vya ulinzi na usalama, pia taasisi za kiraia, na baadaye kiwanda cha kutengeneza maji ya Uhuru Peak yanayotengenezwa pia kambini hapo. Mara baada ya ziara hiyo, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akapata fursa ya kusikiliza maelezo mbalimbali, ambapo kwanza kutoka kwa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo.
Mheshimiwa Rais, historia inatuonyesha kuwa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia duniani yameanzia kwenye majeshi ya nchi husika. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa tunayo hazina kubwa ya wataalamu mbalimbali wenye uwezo wa kutoa mchango si tu kwa ulinzi wa mipaka ya nchi yetu na kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali pia katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Kwa muktadha huo, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kuwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania litaendelea kusimamia na kuhamasisha uanzishwaji wa viwanda mbalimbali ambavyo vinatumia malighafi zinazopatikana hapa nchini ili kukuza uchumi kupitia viwanda na hatimaye kuongeza ajira na pato la taifa. Aidha, pale itakapoonekana kuna mahitaji ya teknolojia ambayo hatunayo kwa sasa, basi Jeshi la Wananchi wa Tanzania tutahakikisha tunashirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi ili kuhaulisha teknolojia husika. Pia Mheshimiwa Rais, umekuwa ukituagiza kuwa na viwanda vinavyoweza kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa ajili ya matumizi yetu ya kawaida na operesheni zetu jeshini. Naomba pia nikuthibitishie kuwa jeshi letu limeyapokea maagizo yako kwa moyo mkunjufu na utekelezaji wake unafanyika katika hatua mbalimbali kupitia mashirika yetu ya Mzinga, Nyumbu na Suma JKT. Mashirika yetu haya yamejipanga vyema kufanikisha shughuli za utafiti na uzalishaji wa bidhaa hapa nchini, tukiwa na azma ya kuondokana na uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi.
Baadaye Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akazungumza na hadhira iliyokuwepo katika eneo hilo la tukio, ambapo kwanza anaelezea namna majeshi ya ulinzi na usalama nchini yalivyojijenga kinidhamu.
Hakuna watu ambao wanatekeleza mambo yao kwa nidhamu kubwa, kwa uadilifu mkubwa, kwa uzalendo mkubwa, kwa upendo mkubwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, kama jeshi la wananchi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nije nishiriki na ninyi. Nilipokuwa nikikagua mradi kiwanda hiki cha maji, kweli nimefurahi. Ubora wa maji yanayotengenezwa hapa JKT ni maji safi safi sana.
Katika kuthibitisha kuwa maji yanayozalishwa kiwandani hapo ni safi na salama kwa matumizi ya binadamu, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akakifanya kitendo hiki.
Mimi nayanywa hapa hapa tena kwa kupiga mruzi hapa. Alafu maji yenyewe matamu. Mletee na Waziri Mwinyi ayanywe hapa hapa.
Amefunga. Mpeni aende nayo, akifungua tu afungue na haya maji. Haya Mheshimiwa Mwinyi, haya hapa. Mwijage mpe wote hawa waende nayo haya maji. Kuna katoni huko ya maji, yule meja aliyekuwa ananiambia yuko wapi? Leta katoni huku tuwape waandishi wa habari hapa waende wakanywe maji wakakutangazia biashara vizuri. Kwa hiyo ninachotaka tu kusema maji ni mazuri na mumeanza vizuri.
Jambo jingine ambalo Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alilolizungumzia tena kwa kinywa kipana ni kuhusiana na madeni, ambapo amelazimika kutoa muda kikomo kwa ulipaji wa madeni hayo.
Swala lingine ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi umezungumza ni swala ya madeni. Umeeleza kwamba mlikuwa mna mradi wenu wa matrekta. Katika mradi huu wa matrekta mlifanya kazi nzuri ya kugawa matrekta katika maeneo mbalimbali, lakini mpaka sasa hivi mnadai bilioni 38. Zilikuwa bilioni 40, lakini bilioni 38 bado hazijaletwa. Watu wamechukua matrekta, wameyafanizia biashara, lakini hawarudishi. Na katika baadhi ya watu waliopewa haya matrekta zipo taasisi za serikali, lakini wapo pia watu binafsi. Lakini kwa taarifa nilizonazo, baadhi ya akaunti za matrekta haya zingine zinaingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Sasa ninawaomba na nitoe wito kwa wote hawa waliochukua na wanaodaiwa madeni kwa kuchukua matrekta, mimi niwape mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja wawe wamelipa na wasidefault kutokana na makubaliano yaliyokuwepo kwenye mikataba yao. Baada ya mwezi mmoja, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na bahati nzuri hata ninyi jeshi la wananchi mna mamilitary polisi, na wao wanajuaga kuwanyosha kweli, hasa wakiwa kwenye kota guard. Kama hujapata mafua, mafua yatatoka tu. Baada ya mwezi mmoja muanze kuwasaka wote ambao wamedefault kukopa harusi, kulipa matanga. Sasa mimi nataka kukopa iwe harusi na kulipa iwe harusi. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ambao ni mwezi mmoja, vyombo vyote vinavyohusika na kukusanya haya madeni pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vianze kuwasaka hawa wote walio default ili bilioni 38 ziweze kupatikana, zitumike kuanzisha viwanda vingine badala ya kukaa kwa watu na kuzitumia. Tunataka viwanda viende mbele ili kusudi wasihangaike tena hawa kuniomba hela. Lakini pia ile Suma Guard ambayo wanadai bilioni 3.4 zinazodaiwa ndani ya taasisi, ninajua taasisi hizo mtazipelekea habari. Nikuombe waziri wa ulinzi ziandikie barua taasisi zote zinazodaiwa fedha za Suma Guard bilioni 3.4 na taasisi zote zinazodaiwa matrekta waliochukua. Utakapoandikia nakala wale mawaziri na makatibu wakuu na machifu executive wa ofisi hizo, nipe na mimi nakala, sichoki kusoma, ili siku watakapoanza kulipa na mimi nifuatilie. Tusidekezane, ni lazima tushikane. Na mtu akishaanza na kuchezea mpaka jeshi, Anadaiwa halipi. Hii ni dharau kubwa sana. Raia umdharau na mwanajeshi. Unakaa na deni, unakaa unahangaika kulilipa, hapana. Hii haiwezekani. Kwa hiyo nataka Mheshimiwa Waziri waandikie wote kwamba nimetoa kipindi cha mwezi mmoja. Taasisi zote, hata kama taasisi zingine ni za jeshi hivyo hivyo, kwa sababu unaweza ukakuta madeni haya mengine mnajidai ninyi wenyewe. Hilo nalo linawezekana. Sasa muandikiane wote, hata kama yapo madeni mengine tunadaiwa Ikulu, andika ili kusudi tusaidiane haya madeni yaweze kupatikana ndani ya mwezi mmoja. Ni lazima tusimamie katika ukweli.
Mtazamaji, na kufikia hapo ni tamati ya kipindi hiki maalum cha Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambacho hii leo kiliangazia kwa uchache kati ya mengi yaliyozungumzwa katika shughuli ya uzinduzi wa kituo cha uwekezaji cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kupitia Suma JKT. Mimi ni Emmanuel Buhohela na kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, na kwa niaba ya wenzangu wote nilioshirikiana nao kufanikisha kipindi hiki, ninakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyofuata na kwaheri kwa sasa.